Tumetumwa job ingine, sisi kugeuza tumegeuza.
Ndio mabaki ya matatu hii iliyokuwa ikisafirisha abiria kutoka eneo la Rongai kuingia jijini Nairobi kabla ya kuhusika katika ajali katika eneo la Lang'ata. Maisha ya watu wanne yamepotezwa huku wenzao wanne wakiuguza majeraha wakiwa katika hali mahututi katika hospitali ya St Mary's hapa jijini Nairobi. Huku ikiwa sio mara ya kwanza kwa ajali kutokea katika eneo hili, haswa chanzo chake kikiwa ni kasi ya madereva wa matatu. Wakenya wameonyesha kughadhabishwa kwao na mikakati inayowekwa na mamlaka ya uchukuzi na usalama wa barabarani nchini NTSA.
Sijaona ile kazi yote wanachukua kuhusu safety. I have not seen anything, kwa sababu kama kungekuwa hawangekuwa wanafanya arrest ya wale watu wanafanya speed for a period of 30 minutes. 30 minutes ni kutaka kufikisha ile target ya pesa wanataka. Maybe wametumwa na their bosses, niletee kiwango ya hii ya pesa.
I feel there is a problem. Mumetoa bump, watu watakufa because mimi naona vile watu wanakuja. Angalieni hapa, hakuna bridge wa Kenya. Watoto saa 10 hawa cross. Hii shida yote ni polisi ime make money so that when these people come high they go and collect where there. Na watu hapo.
Je, NTSA imezembea katika kazi yake ya kuhakikisha kuwa viwango vya ajali barabarani vimeshuka, ikizingatiwa kuwa idadi ya watu waliohusika katika ajali ya barabarani kuanzia Januari hadi Septemba mwaka huu imepanda hadi 10,213 kutoka 8,334 mwaka uliopita.
And for this specific circle, we have given them a number of warnings, even before. So we will be reviewing the situation tomorrow after we receive the details of this accident, and we shall take decisive actions because we cannot afford to be losing lives in the manner in which we are seeing.
Huku NTSA ikiendelea kudai kuwa inapambana na mienendo ya Wakenya, wananchi wasiokuwa na hatia wanaendelea kupoteza maisha yao. Cha kutonesha kidonda, hata hivyo, ni kuwa operesheni za mamlaka hii zimezidishwa sana nyakati za usiku kuwalenga madereva walevi, huku mengi yanayofanyika mchana peupe yakipita bila kutambuliwa. Ama kweli maisha yanafaa kuwa muhimu kushinda kima cha shilingi 20,000 kinachotozwa kila dereva anayepatikana akiwa mlevi barabarani. Hassan Mugambi, Nipashe Jumapili.